Leo wamekuja wametambulisha mfumo wao na wameongea kuhusu faida zake ni nini. Faida kubwa ya kwanza ni kupata taarifa, yani data ambazo kimsingi kwa kwetu sisi ni za msingi sana, sababu ndio vitu ambavyo tunavikosa kwa ajili ya kufanya maamuzi mbalimbali. Na faida ya pili ni kumrahisishia mwananchi, hasa abiria, kuweza kutambua chombo au basi lilipo, kama ni daladala, kama ni basi kubwa la kwenda mikoani, rahisi kufahamu kwamba basi fulani liko sehemu fulani sasa hivi, nisubiri kwa muda fulani na kadhalika. Kwa hiyo pia ni faida kwa upande wa wananchi na wasafirishaji wenyewe, maana taarifa hizi nasema zitakuwa zinazalishwa, lakini ni kwa ajili ya matumizi ya wenye vyombo ya wasafirishaji. Kwa hata wao wenyewe zitasaidia kwenye kufanya maamuzi mbalimbali kwamba sasa hivi labda gari yangu inazalisha ila kiasi hiki au inabidi nipeleke njia fulani, yote inataka kumsaidia mwananchi. Lakini sasa hivi ni mapema mno kusema jambo lote kubwa, lakini kwa maana faida hizo tatu ambazo nimesema, naona mfumo ni mzuri endapo tutapata undani wake na wadau wakashirikishwa kwa ukubali, itakuwa ni kitu kizuri kwa taifa letu.
Unadhani labda kuna namna ambavyo wamezungumza, kuna haja sasa ya kufahamu vizuri zaidi,
Iko haja sana na sio kidogo, haja ni kubwa sana. Lazima wataalamu wetu nao wakae wa usome mfumo huo, kwa sababu mfumo huo umetengenezwa Sweden na wanasema umetumika nchi mbalimbali duniani, mabara mbalimbali, lakini kwa sisi ndo unakuja na Tanzania mara ya kwanza. Kwa lazima wataalamu wetu wakae wasome vizuri huo mfumo, waeleweshe watoa huduma, wanasafirishaji na wananchi waelewe, alafu ndipo tusonge mbele baada hapo.
Swala la sera limezungumziwa kwamba inabadilika. Vipi kuhusiana na mwenye wa authority wa Kenya?
Sera bahati mbaya au nzuri, aliyezungumza kusema ni sera ipi imebadilika, kwa sababu sisi kuna sera, kuna sheria, kuna kanuni, na vyote hivyo vinavyotengenezwa wananchi washirikishwa. Hakuna sheria ambayo ya kutungwa kwamba serikali imekaa pembeni imetunga peke yake. Lazima ile kwa wananchi waelezwe, watoe mawazo yao, sheria inapita. Hivyo hivyo kwa kanuni, hata sera hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, nitamtafuta baadaye niongee naye nijue alikuwa anamaanisha kitu gani kwa kuhusu masuala ya sera inabadilika. Lakini kwa utaratibu wa nchi yetu, taratibu za sera, sheria, kanuni ni shirikishi kwa wadau wote.
lakini labda tungependa kufahamu kwa hali ilivyo sisi hapa kwetu sasa hivi tuna namna ambayo hizi data wanazungumzia hapo, mfumo huu tunao mfumo wa kuweza kujua gari iko wapi, mfumo wa kuweza kujua hata hizi kwenye daladala, kuweza kujua uko umbali gani, kuweza kufanya malipo na ikaja pale ulipo ukapanda ukaenda. Taratibu hizo kwetu sisi.
Sasa hivi zipo, na bahati nzuri hata sisi LATRA tuna mfumo wa vehicle tracking ambao unaweza kufahamu gari fulani iko sehemu gani wakati fulani, japo sasa hivi bahati mbaya haujaenda kwa abiria, lakini sisi mamlaka kama serikali na wasafirishaji ya mabasi wanaweza kuona kwa simu zao kwamba gari yangu sasa hivi iko sehemu fulani. Na pili, sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa tiketi mtandao ambao tayari ushajengwa. Kwa hiyo pia itaweza hata wenye mabasi kujua akiwa nyumbani kwake kwamba basi langu asubuhi limeingiza kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo vipo, lakini pia tuna mifumo mingine kama ya kina Uber na Bolt ambapo mtu anakaa nyumbani kwake akajua anahitaji huduma ya usafiri, gari likamfuata mpaka pale alipo likamchukua peleka na kwenda. Kwa hiyo tushafika huko, lakini sasa ndio teknolojia inabadilika, inakuwa kwa kasi, na wamekuja na approach nyingine ambao wanataka mfumo sasa utumike kwenye mabasi ya daladala, lakini pia na mabasi ya masafa marefu ambapo sasa hivi hatujafika huko vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu sisi kubwa hapa kama serikali tunaona kwamba tukiwa na taarifa za kutosha, kwa maana data, ni rahisi kusaidia kufanya maamuzi mbalimbali.
Teknolojia hii kwa mtazamo ulivyo kwa sasa hivi kwamba hawa abiria ambao ni wa mjini, kwa mfano jiji la Dar es Salaam, kuna kuwa na abiria ambao wengine wanahitaji huduma iwe karibu na wao, wakati huduma iliyopo sasa hivi ni ya kwenda mpaka kituoni, yaani mpaka uende kwenye kituo cha daladala. Lakini huduma iliyopo kwa sasa hivi ambayo inaweza kukaribia nyumbani ni kama vile ya Uber au Bolt. Sasa kinachokuja, teknolojia hii inayokuja inakuja kuleta mabasi ambayo yatakuwa katika mfumo wa Uber na mfumo wa Bolt, kwamba wewe unakuwa na app yako kwenye simu yako kama vile ya Uber, lakini hii itakuwa ni ya mfumo huu mpya, lakini wa mabasi. Mabasi tuseme kama ni mfumo wa daladala, lakini sio daladala.
Hizi ndio zitakuwa kwenye en route queue ambazo ukiwa uko tayari unataka kuondoka labda sasa hivi au baada ya muda, wewe unaangalia tu, unaingia kwenye app pale, una click, unaiona kwamba katika ruti hiyo ambayo upo wewe kuna basi litapita labda baada ya dakika 15 20, unasubiri. Ila ni kwamba kwa wale ambao watakuwa na mipango, kwa mfano ambao wanafanya kazi kwenye hospitali usiku, wanatoka wakina dada manesi. Sasa unakuta kwamba kutoka pale hospitali kwenda mpaka kwenye kituo kile cha basi panakuwa ni mazingira kidogo ambayo hayana usalama. Kwa sasa utakuta hii huduma hii inaweza kama iko kwenye ruti inapita pale pale alipo mteja. Kwa hiyo inamchukua pale pale inampeleka mpaka kwenye sehemu ambayo anakwenda iwapo iko kwenye ruti. Na ndio mantiki yenyewe kwamba hizi ruti zitakuwa zinaingia ndani. Zitakuwa zinaingia ndani, haziko tu kwenye barabara kubwa, hapana. Zitakuwa zinaingia kwenye mitaa maalum, sio kwenye kila mtaa of course, lakini kwenye mitaa maalum ambayo itakuwa ni karibu zaidi kwenye makazi ya watu.
Labda katika siku za karibuni tumekuwa tumeona kwamba wameonekana Watanzania wanapoteza fedha nyingi sana kwa sababu ya kuchelewa kutokana na foleni na usafiri. Swala hili linaweza likasaidia kuokoa hizo fedha ambazo kwa Watanzania wanapoteza, wanashindwa kuziingiza kutokana na kukaa barabarani au njiani.
Swala la foleni kimsingi ni swala ambalo linatokea katika muda ambao tunaita peak hours. Sasa swala la peak hours ni jambo ambalo linashughulikiwa.
For a bus operator, first of all, you will have a better revenue control of your operations, but also that you will be able to offer live tracking of your vehicles, not only to your own organization and to your dispatchers, the traffic management, but also to passengers, so they would know when the bus would arrive. We have so much technology in our solutions that we could predict when a bus would arrive to a specific bus stop or to a specific station. We're using artificial intelligence in, meaning we are having quite sophisticated algorithms. It sounds complicated. It is complicated, but not for the user and not for the bus operator. In the end, we just want to bring more accuracy into the system. How would I know when I enter a bus, when I will arrive to my destination? Today, you wouldn't know that really. You just have to wait. And there's a transformation of the whole system. And I would say, even for transport operators, there is interest to get hold of the data that we create. How else would you be able in Dar es Salaam to build 10 new BRT lines in the next 10, 15 years? Where should you build them? What we do, we take a simple map and we lay all the layers on it for public transport data. On top of that, you can also have more information as where will people live, where we're building new shopping malls. We have seen examples in other countries where they in a quick way are building BRT lines, but 10 years later, they're running empty, no passengers in them. They're going between destinations and points where people don't go because the city changed so much. So the only way is actually to use the data every day. That's what we are bringing to Dar es Salaam. But first of all, bus operators, those are our main clients, those are our main users. And how can we facilitate that? Yeah, we'll offer demonstrations. We even offer free trials. So any company, any bus operator could, from Dar es Salaam, could come to us and say, could we try your system out? What is the cost? It's zero cost. The only thing is you contact us, we will give you access to our system, and you have to provide your own Android devices or a GPS device. You can even use your own device if you have an Android device and test it out for a few months' time. If you're happy with it, continue with us. That's the whole thing.